Na yeye ameshanikubali kwamba mimi ni jasiri, huwa siogopi kitu. Wanaponituma wananchi wa Mbogwe huwa nafikisha matatizo yao. Lakini hapo maneno mwalimu wangu wa siasa, nataka ni crash kidogo tu, alafu watabaki wanagonga vichwa. Nilipotea kama wiki 2 hivi, kweli niliugua, niliumwa, mimi ni binadamu. Lakini jinsi wanavyoyasema maneno ni tofauti.
Tusikilizane, tuwe watulivu.
Wabaya wangu wameinuka na kutangaza, wengine wakaenda zaidi, wakazama zaidi, wakifikiri Mungu anaweza akashindwa kitu kwa mwanadamu. Wengine wamesema Maganga amekufa. Vipo vyombo vimesema Maganga amekuwa kichaa. Lakini nakumbuka mwenyekiti, hata wakati wa kampeni tukiwa ndani ya chama maneno yale yalisemwa. Na mimi leo nataka niseme, nipo hapa. Nimekuja kwenye harambee kumtumikia Mungu.
Takbir,
Kwa kuwa nyinyi Waislamu kuna sala ambayo huwa mnawasalia dua ile. Naomba nikipata nafasi hiyo viongozi wangu mnisalie dua, maana mimi ni mbunge tayari sasa hivi, sigombei tena. Maneno ya wabaya wangu natamani yawe yanawarudia, ili ilani ile mwenyekiti mlio nikabidhi ya kutekeleza ya kusimamia barabara na maendeleo ya Mbogwe na kulitangaza jimbo la Mbogwe nifanye vizuri. Haiwezekani mimi nafikiria barabara za Mbogwe ziwekewe lami, halafu niwe na rogwa rogwa, halafu na nyinyi mpo na dua mnazijua kuziomba.
takbir,
Lakini haiwezekani pia mbunge kuwa anadhalilishwa ovyo ovyo, japokuwa mimi ni kijana. Nafasi hii mmenipa ni ya heshima kubwa sana. Napeperusha bendera nikiwa naenda Dodoma, sisimamishwi. Leo sasa nitashangaa nyinyi Waislamu mpo, mliniombea wakati nafanya kampeni, mnashindweje kuniombea leo nafanya yale mnayoyataka nyinyi? Sikuingia kwenye siasa ili nitafute mtaji. Niliingia kwenye siasa ili kuweka sawa jimbo langu la Mbogwe. Mbogwe ilikuwa haisemwi hata kwenye taarifa ya habari. Hakuna DC anayetokana na Mbogwe. Juzi nilikuwa nawachekesha kule. Sioni hata mkurugenzi kwenye huu uteuzi anayetokana na PO Box ya Mbogwe. Mimi hapa niko bize kufikiria Mbogwe. Nitafurahi nikiona wasomi wa Mbogwe wengine wakiongoza majeshi pamoja na vitu vingine. Niwaombe Waislamu, tupendaneni. Tusije tukawa tunachukiana tu, halafu kuwasikiliza watu ambao wasioweza kufanya kazi, hawana mbele wala nyuma. Mimi niko imara na niko vizuri kabisa. Ndio maana nausubiria tu wakati leo nimekuja kumtumikia Mungu, lakini vile vile kuonyesha kwamba niko na nyinyi.
Mtakumbuka mliokuwa mnafuatilia vyombo vya habari kwenye maulidi ya kitaifa, Mheshimiwa Mufti anahimiza BAKWATA na maendeleo. Mheshimiwa Mufti anahimiza tubadilike, tuache mazoea, kwa maana yako mambo tulikuwa tukifanya huko nyuma tunatakiwa tuyaache na tusijenge mazoea ya kurudi kufanya yale ambayo hayana faida kwa Waislamu. Mimi nashukuru chini ya uongozi wa shehe wetu wa mkoa Alhadi Yusuf Kabazu, sasa tunakwenda tunabadilika. Senior yangu leo kuzitaja wilaya zinazoongoza katika mkoa huu, lakini zipo wilaya zinakimbia ikiwemo na Mbogwe.
Karibu Al Khalij Tours and Travel, wasafirishaji wa abiria sehemu yoyote duniani. Tunatoa huduma za air ticketing, hotel reservations, tours activities, holiday packages, cruise, cars hire, transfers, private jets na huduma nyingine nyingi za kusafiri. Karibu kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya pili, ofisi namba 33. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0752 555 999. Al Khalij Tours and Travel kwa huduma bora za safari zako.